Kwa resi za ubingwa msimu huu unazionaje?
Mimi naziona moja kwa moja njia sasa hivi ni nyeupe kwa Yanga, kwa sababu kipindi watoto wa Mudi anayamwaga sisi tunayajaza. Unaona sasa balaa hilo. Yaani kipindi kile kwanza wakati tunayamwaga mtoto wa Mudi anayajaza, ule ulikuwa ni mzunguko wa pili. Sasa hii la unono hii mzunguko wa pili huu, la salama hii. Tunasema wakati mtoto analimwaga kule, si huku tunalijaza. Na kweli tunalijaza kweli kweli. Angalau sasa hivi wanapopiga kelele sasa hivi. Wanapiga kelele kama Aliba ana maajabu gani kaka?
Umemwona Libasse?
Ana maajabu gani? Ana baya gani? Angalia mechi afunga madishi kule Azam kule Chamanzi kule. Muda una anadai vipenati tu kule. Mtu ambaye ni mbabi mpaka sasa hivi Dinado. Huku kija Yanga huku chama la ukweli. Mwite Harandi Okelo. Mwamba kweli kweli. Angalia ile mechi tuliocheza KMC Mwenge. Man the match. Angalia ile mechi ya jana katoka na Eh?
Hiyo Okelo ni wa nchi gani?
Mtanzania. Sasa unauliza wa nchi gani wakati Mtanzania kazaliwa Mwanza hapo Msukuma. Hapo Misugu kwa sababu kwenye mechi mimi unavyoniona mimi rais wa hehe wote Tanzania, juzi wakati Yanga na kiputa, mimi nimeingia pale kama saa 11 alfajiri kabla ya mechi kumbe niligonga, nilienda kule milimani nikamwambia hodi hodi babu.
Okelo. Okelo.
Nikaenda pale. Ni Msukuma piwa, kazaliwa Misungwi. Mimi mwenyewe nilikuwepo kule. Babu yake na Okelo kanikaribisha samaki na miogo.
Na Damaro.
Nani?
Damaro.
Nani?
Damaro.
Damalo, wote ni Watanzania wale. Wamezaliwa wote ni Wasukuma na wamezaliwa Mwanza hapo. Kwenye wilaya ya Misungwi. Nimeenda kula mpaka samaki na sato na vipande vya miogo juu pale. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi hawa wote ni Watanzania ambao
Kama anashtaki wamshtaki na Okelo.
yani wakitaka kimshtaki na kwa staili hii, kwa jinsi wanavyomuona Okelo na hii kumshtaki wenyewe watataka labda aache uraia afu aende kwao.
Wakimaliza na Damaro.
Sasa unaendaje na wakati Yanga washafuata plot na wamemsajili kwa kipengele nyui, unaendaje kumsajili? Na ndio maana tuwaambia kipindi kile sajilini kwa mikataba yenye kifungo nyui hawataki, wao wanazurura. Yanga anaposajili mchezaji anakwenda na mkataba wenye kipengele kifungo nyui. Na ndio maana mchezaji yoyote anapokuja Yanga kwamba ukimtaka nenda kwenye uongozi wa Yanga, vinginevyo mpate huyo mchezaji. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji watoto muda na wachakalikaji. Sisi tuna wachezaji mfunga madirisha na wachakalikaji. Ubingwa mimi nauona njia nyeupe. Na hivi mtoto wa muda anazidi kulimwaga. Kalimwaga kwa Azam mfunga madishi, mechi ya juu jana kalimwaga dhidi ya TRA. Naona ubingwa hapa. Mtoto wa muda mwenyewe kutana naye sasa hivi yeyote aliyovaa kijora cha watoto wa Mudi muulize. Eti Yanga bibi kwamba Yanga bingwa. Yaani ukiuliza tu sasa hivi hata mtoto mdogo Yanga bibi utaka Yanga bingwa. Na ni kweli bingwa kweli. Sasa hivi kumzuia wewe nitajia sasa hivi haraka haraka kunizuia nani? Yule Pamba Jiji ambao alikuwa mbabe, nimemwamba pale. Sasa namsubiria mfunga madishi. Yule sasa nilitoa naye sare kwa Mkapa hapo. Sasa subiri kwa mzuzu. Naenda na mdunda pale pale karibu nyumbani kwake.
Mchukueni soa bana, sasa.
Zoa nani? Zoa amefanyaje? Toto Tundu. Leo mimi naweza kusajili Toto Tundu. Kwani Zoa kabla hajaenda kwa watoto wa Mudi, mimi ndo nilikuwa namba moja kumtaka Zoa, lakini nilipomwona Toto Tundu kama Morrison nikaachana naye. Leo hii angalia kwa watoto wa Mudi anacheza acheze. Achezi mechi karibu ya 7 sasa hivi anaonekana kwa watoto wa Mudi. Ukiwauliza yuko wapi anakuambia na matatizo ya kiafya, uongo mtupu. Tayari na nasikia tayari watoto wa Mudi pesa hawana, anawadai pesa. Huyo Mpanzu mwenyewe unamuona sasa hivi tayari pesa hamna. Unaambia maji kukaa tia kwangu, wanakuambia pangu pakavu tia mchuzi kule, unaambia hata mchuzi wenyewe hauwekeki tena. Nasikia Zoa anadai, Mpanzu anadai, hawana hela. Nani wa kutoa pesa sasa hivi? Mohamed Kashaka hata ndugu zako kashaka.
Unataka kuniambia wachezaji wanafanya makusudi?
Ala, wewe unafikiri kama kwani wewe unafikiri mchezaji anakuja ili aitumikie klabu? Yeye ni mwanachama wa ile klabu. Anataka Ankara aka Sapampa. Sampampa wenyewe watoto mjini anaita. Bila Sapampa. Wewe jiulize mpaka sasa hivi bwana Mavala. Wewe jiulize Zoa yuko wapi? Wewe waulize watoto wa bodi Zoa yuko wapi? Au waulize Mpanzu yuko wapi? Hata kipindi kile dirisha hili ambalo la 2025 26. Wewe ukumbuki kama nani Mpanzu aliendaga kwao Kongo kule. Mwisho wa siku akasema wewe Mpanzu ananukia Yanga, si tutafanya kila jitihada aje. Kumbe pesa ilikuwa hawana, ndo amechanga changa, unaambia ile kausha damu ile amechanga changa, amechanga changa, amepitia huko, amepitia uani, ndo wamechanganya, wakamwahidi, wakampela kidogo, wakamwahidi bwana, kabla mzunguko wa kwanza kuisha tutakupa mzunguko wa kwanza ameisha, ameona hela hamna, yule pale kagoma Mpanzu. Wewe unamwona Mpanzu sasa hivi mambo ya Ankara kumekauka, hamna hela. Timu wewe, timu ya ukoo ile pesa ikitaka kutoka kae babu, mjomba, shangazi, dada. Na hivi ubingwa nani atatoa? Atoi bibi wala shangazi pale. Na ndio maana Mpanzu sasa hivi muoni. Zoa sasa hivi haonekani. So tututundu mambo ya Ankara hayo kaka. Na ndio maana wewe hujasikia kama kuna mchezaji atakuja Yanga, wewe hujasikia wewe.
Ndio nimejua sasa.
Wewe hujasikia wewe kaka bwana. Anakuja. Hamna nani wewe, kuna mchezaji ananukia nukia hapa, kuna jina moja linatajwa tajwa hapa. Anakuja Yanga lakini msimu ujao. Huyo anamuita nani? Wanamuita nani? Jina lake limenitoka hapa katikati hapa, tena nilikuwa namuimba hata wakati mimi njiani nakuja. Huyu nahisi atakuwa kama sio TRA pale pale. Nahisi kwenye basi umemaliza, mimi sitaki kusema tena. Yanga huyo tena.
Chogwe.
Wewe tulia.
Amewanyanyasa mnyama.
Nimekwambia wewe tulia.
Sasa umeona ule mpira wa juu wa jana ule. Unaambia yule nani yule kapata shida kweli kweli, deki zake. Kapelekewa pumzi ya moto. Chabwedo unaambia, anakuambia wewe na bado ngoja nikufunze mpira. Yule Chabwedo unaambia ni mwamba. Na niwaombe viongozi wa Yanga. Ile sio kusema labda siku ile tu nyota. Sio nyota. Yaani yule ana uwezo, angalia mguuni kwanza. Anajua kugadi, anajua kukana mpira, anajua kutoa pasi, ni mtu mmoja na nusu, ni mtu mbabe hajashirikiana na akina Okello. Eke Haaland. Baba maji wataita mma. Safari hii mtoto mimi nimetoa sana mzunguko wa kwanza na namtaka FA kama atapita tu kwa Dodoma, kama atapita lakini kwa Dodoma Jiji, maana nikimwangalia mtoto wa Mudi na pila lake la kombolela, sijui kama atatoboa kwa Dodoma Za ndani mtoto Mudi unajua yupo nani kule?
Kwenye mechi za FA.
Wapi kule? Arusha kule. Sasa mechi ya FA itakaje acheze hapa? Mtoto wa Mudi nasikia kwa sababu akicheza na Dodoma Jiji siku ya Jumapili, Jumatano anacheza na wale nani Fountain Gate. Sasa mtoto wa Mudi nasikia alivyoenda kutana na TRA akaomba TFF ndio wanaosimamia michezo na michuano hii ya FA ipo chini yao. Akawaomba kwamba anaomba na FA ichezeke kule. Baada sasa za ndani mimi nakumegea. Wewe za ndani hauna. Za ndani mtoto wa Mudi baada ya kushona kijola jana, za ndani nasikia akapeleka barua TFF, anaomba mechi iahirishwe iletwe Dar es Salaam Meja Isamuhyo. Za ndani Dodoma Jiji ameikataa. Anakuambia tuendi, ufuateni protocol. Wakauliza kwa nini? Akamwambia sisi tayari huku tushaoda mahoteli na tushalipia hela zote. Kwa hiyo sisi hela za kwenda Dar es Salaam hatuna. Kwa hiyo kama mtampeleka huko sisi hatuji, si wakati yeye anaenda sisi tunaenda Dodoma, lete mechi tupigwe hapa. Mtoto wa Mudi muoga za ndani hizo. Dodoma Jiji kagoma, analalamikia uwanja. Dodoma Jiji amehoja akamwambia mimi nishalipia hoteli tayari. Anakuambia kwani shida ni nini? Wakisema uwanja mbovu, akamwambia bwana kwenye mechi ya TRA kacheza hapa. Na mechi ya Fountain Gate anakuja kucheza hapa. Lete mtoto wa Mudi. Mechi ya kwanza sasa nimsumbua kwenye ligi kuu. Alitoka ulimi huu, ulimi ndani ambako na buruza chini. Sasa Dodoma Jiji anamtaka pale pale nani? Kwa Shela Bedi nani pale Arusha. Mtoto Mudi anaenda kufa. Sasa ili wauone vizuri, hiyo mechi akitolewa, Mungu wangu, watakwenda kukimbizana na mawe. Kifulu fumbi kitakachotembea pale Arusha. Na bado mpaka aseme, yani watoto wa Mudi. Sasa hivi tunaona sasa watoto wa Mudi sasa hivi waeleweke sasa hivi. Yani watoto wale sasa hivi wapo kama mafuta taa, ukitia kiberiti tu kimelipuka. Angalia walivyolipuka kwenye mechi ya Chamazi. Angalia jana kule walivyolipuka. Sasa hivi washapaga ukiwauliza kwamba Yanga. Nimekwambia hivi kinatembea kifulu fumbi cha mawe. Sasa hicho kifumbi cha mawe hicho kidogo, wewe subiri Jumapili wakitolewa sasa. Na mimi naomba siku ya Dodoma Jiji mtoe kweli. Lakini kwa nalitamani robo finali lile. Yaani pia limepita afu mwenyewe ananipitisha pia tukutane naye yule. Deni kamuambe mimi. Ni muambe kwenye FA, ni muambe na kwenye ligi kuu Tanzania. Lakini yule anaweza kanikimbia, anaweza kasalenda. Lakini Dodoma Jiji kwa jinsi alivyokuwa na kikosi bora, mtoto Mudi mechi atoboe Jumapili kaka. Anakufa mapema tu. Yaani watoto Mudi sasa hivi tunawauliza vipi hapo kwa nani kwa Pamba Jiji? Tunaonyesha vidole tu. Hizo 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 hizo, yani pointi 3 na magoli 3 yani. Yani hatari. Kesho tuna mechi dhidi ya nani? TMA. Atapata tabu sana kesho. Bwana, kesho anaacha ndara na mwenyewe. Wembe ulomnyoa mechi, yani kwenye mechi ya mwisho tuliocheza kwa nani hapo KMC Mwenge. Wale nani wale Tanzania Prisons. Nilimpa 3 mzuka. Goli la nane kakataliwa. Sasa huyu mimi kesho TMA na kwenda kumlamba 5. Uwezo tunao, sababu tunazo. Bwana nani kama Okello man the match. Bwana jana katoka na assist. Yeah. Mambo ya assist kwenye magoli 3. Sasa hivi ni kupiga simu tu. Watoto wa Mudi vipi? Ah, watoto wa Mudi kimya. Eti Arajiga anacheza namba ngapi? Acheni ujinga, chezeni mpira.